Golgotha nikaiona huko neema ya Waimbaji mnisaidie tena, napenda hii nyimbo sana. Golgotha kama bahari kubwa, neema ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Acha tuanze kwa kuomba. Acha tuombe Mungu. Father Lord, we thank you, Almighty Lord. We thank you for today. We thank you for tomorrow. We thank you for yesterday. Thank you for blessing us and enabling us to be here today, Father Lord. We thank you that we're here to celebrate, we're here to glorify your name. We invite your angels, your Holy Spirit to come and move among us, teach us and feed us, Lord. Forgive us our sins as we forgive our trespasses. In the mighty name of Jesus we pray. Amen.
Amen.
Tunaenda kusikia neno la Mungu. Ni kama ushuhuda wa safari yetu kutoka huko Afrika. Hapa kuna mtu ambaye hasikii Kiswahili?
Mmoja tu.
Wote wanasikia Kiswahili. Everyone speaks Swahili.
Kuna mmoja yule mama mzungu.
I would like to ask someone to translate for those who don't hear our language, because I'm going to preach in Swahili. I want everyone to be blessed. Hallelujah.
Amen, amen.
Kama kuna mtu anaweza kumsaidia, mkae pembeni amsaidie kumfafanulia.
Mama aende akae pembeni na yeye.
Mama.
Mke wangu anaweza saidia. Neno la Mungu la leo tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Biblia kwenye Zaburi 37. Yeah, kwenye English is Psalms 37. Tutaomba from verse 1 to verse 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukaye kimya mbele ya Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya watahabiriwa. Bali mwamgojao Bwana ndiyo watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwapo. Utapangalia mahali pake wala hata kuwapo, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki kunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsangia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta.
20
Wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua mwenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kushukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa mahali hii ya leo na familia yangu. Naomba munisaidie kumpa makofi Mungu wangu. Ya pili, nataka niwashukuru watumishi wa Mungu. Wameona kama ni vizuri wanipe hii nafasi niongee na kanisa. Mnisaidie tuwapigie makofi na wenyewe. Asante sana. Cha kufuata nataka ni jipresente, munisamee nitachanga na Kiingereza. Juu ya nadhani wengi wanasikia. Mimi kama nilivyosema naitwa Isidore Nday'Isaba. Mmeona familia yangu na nampenda Mungu. Sitaki kuongea mengi mwanzoni juu nilijua kama nitapewa muda wa kutosha ili niseme nani ni nani. Mimi nampenda Mungu, nimezaliwa kwenye familia ya Ukristo, nikalelewa kwenye kazi ya Mungu. Nimezaliwa Burundi, lakini kabla niko na miaka 20 nikahamia Afrika Kusini, South Africa, kwenye mji unaitwa Cape Town, nikakomalia huko na nikamtumia pia Mungu. Nikaoa, watoto wangu wote wamezaliwa huko, ila imekuwa safari ndefu mpaka kwa kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitakamata muda mrefu, nitajaribu kuongea machache tu, sitaki kuwa too long. Neno la Mungu limetuambia kama usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Amen. Katika hii dunia tunakutana na watu wengi. Amen. Kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Amen. Utakutana na watu ambao watakuwa nuru kwako. Kuna wengine watakusaidia kwa maendeleo yako. Kuna wenye watapenda ufike mbali. Amen. Na kuna wenye hawatafurahia na maendeleo yako. Na kuna wenye watakupeleka kwenye mabaya.
Na hayo mabaya atafanya nini? Atakupoteza. Amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema usikasirikie kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Amen.
Amen.
Ilikuwa siku ya tano, nilikuwa na mchungaji, tunatoka sehemu moja kwenye gari, tukawa tunaongea. Mimi nikamwambia, mimi mchungaji, napenda Mungu sana, hata nikiwa hai au nikiwa nimekufa, mimi ni wa nani? Ni wa Yesu. Alifurahi sana. Juu amenambia kazi ya Mungu inahitaji watumishi, watu wanapenda Mungu, lakini kuna watu hawataki kumtumikia Mungu. Kanisa la Bwana, kutumikia Mungu sio kwa kuhubiri tu. Kutumikia Mungu unamtumikia kwenye njia nyingi sana. Kuna watu wanatumikia Mungu bila kuhubiri mbele ya kanisa. Unaweza kuhubiri neno la Mungu mahali penye unakaa. Unaweza kuhubiri neno la Mungu kazini kwako. Unaweza kuhubiri njia ya Mungu kwenye masomo ambao penye unasomea. Wa vijana, mnanisikia? Mnaweza kuhubiri neno la Mungu penye mnasomea. Kumpenda Mungu ndo maisha. Hakuna maisha bila kumjua Mungu. Kama hujui Mungu utapotea. Amen.
Amen.
Hii inanikumbusha mtu mmoja kutoka Burundi, alikuwa ni tajiri sana. Huyo tajiri kweli alikuwa amebahatika na kupata utajiri, utajiri kweli kweli. Alikuwa anaingia kanisa lakini hakutaka kumpokea Yesu. Alikuwa anakuja kama kushow up. Anakuja anakaa nyuma, hataki kufanya kazi yoyote, hataki kumpokea kabisa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji alikuwa ni mzee mmoja. Huyo mzee kweli alikuwa anampenda sana. Hao wazee wetu tuwaheshimu sana. Amen.
Amen.
Tunawaheshimu sana. Juu ya nguvu zetu tunaweza kuona kama ni wazee, ni wapole, hawajui kitu, lakini Mungu anaongea nao. Amen.
Amen.
Huyo mzee wa kanisa, pastor, alikuwa anatumikia Mungu, lakini kila siku alikuwa anaenda kwa kanisa, alikuwa busy na kazi ya Mungu. Hakupatika kuwa tajiri sana. Hata kununua suit nzuri ilikuwa inamshinda. Juu hela zake nyingi zote alikuwa anawekeza kwenye kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Akipata hela ananunua che ya kanisa. Akipata hela ananunua njili ya wokovu, anawapa Wakristo. Huyo tajiri yuko nyuma tu, na kanisa penye walikuwa wanaombea ilikuwa ni kanisa ndogo, hawajapata hela ya kuijenga vizuri. Amen.
Amen.
Siku moja Mungu akasema enough is enough. Huyo tajiri alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kubadilisha kanisa ya Bwana. Amen. Siku moja akaangusha moto. Mungu akaangusha moto ndani ya brain yake, ubongo wake, akaumwa. Unajua watu wenye hela akiuma kidogo tu ambulance au na mahelikopta zinakuja kumpeleka hospitalini fast fast. Wakampeleka. Waganga walipima, Kila kitu wakafanya uchunguzi wowote, lakini wakakosa tatizo. Amen. Wakafanya uchunguzi tena wakakosa tatizo. Amen. Akasema tajiri anaenda kufa. Akasema mnipeleke Ulaya. Wakampeleka kwenye nchi ya France. Kufika France wakafanya examen zote wakakosa tatizo. Amen. Na hapo acha tumia hela nyingi sana. Unajua kutoka huko Afrika kuja nchi za Ulaya kujitibisha inakuwa ni gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika huko wakakosa tatizo. Mungu akatumia mtu moja, mama moja katika kanisa, akaongea naye usiku moja, akamwambia na kutuma, nenda uongee na kanisa, waambie kama ule mtu ule tajiri anaumwa tena anaenda kufa. Amen. Juu amekataa kusikia. Enda kamwambie kama ampokee Yesu, kama habadilishi, nimempa utajiri, kama habadilishi maisha yake anaenda kufa. Lakini akibadilika tu, akikubali kumtumikia Yesu atapona. Hakuna dokta wowote hapa duniani ataweza kutibu hiyo ugonjwa. Amen. Huyo mama akawa mnyenyekevu, akaenda akasema. Wakampigia simu akamsema, unajua tajiri, Mungu amesema hivi. Unaweza kuvipinga au unaweza kukubali, lakini hayo ndo Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha sometimes tunakutana na changamoto mbalimbali. Kanisani Mungu anaweza kutuma ujumbe lakini watu wakaupuzia, wakasema huyo sio Mungu, Mungu hajasema. Lakini hao watu wamesema hivi, ukubali au ukatae, Mungu amesema hivi, ukipokea Bwana Yesu utapona, lakini kama hubadiliki, Mungu ashachoka na wewe. Tajiri uko kwenye kitanda Ufaransa akasikia habari akasema, ni kweli mimi naenda kufa na niko na utajiri mwingi. Alikuwa ashapoteza matumaini. Akasema nakubali, kama ni hivyo nakubali kumtumikia Yesu. Amen. Akapiga simu akasema, mke wangu, cha kwanza mpeleke pasta kwenye shop yenye iko na vitu expensive vizuri sana, achague nguo nzuri za kuvaa. Amen. Pasta akamwambia, tajiri anasema hivi, njoo tukupeleke sehemu moja. Wakampeleka, mchungaji akachagua nguo, akavaa vizuri, akapendeza. Akasema sijamaliza. Kitu kingine, nakubali kutoa hela ya kujenga kanisa kubwa. Alikuwa ni tajiri kweli kweli. Oh, wakasema sawa. Akamwambia mke wake, sign the check na upatie kanisa. Amen. Mke wake akafanya alivyoambiwa. Alimaliza kusaini tu, tajiri huko Ufaransa akapona. Akasikia ule moto ulikuwa unamuwasha katika brain yake unaisha. Amen. Mungu ndo ameagiza ule moto na tajiri anakubali kubadilika na moto unaondoka. Amen. Akasema kumbe kweli ni hivi, ningejua mapema singepata haya matatizo yote, ningemtumikia Mungu kabla sijakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani ya kanisa kuna wamama, kuna wababa, kuna watoto. Unaweza kuwa kwenye busy kwenye shughuli zako. Amen. Na kila siku wanakwambia mtumikie Mungu. Kuna wenye wanasema mimi nitamtumikia shetani hadharani bila uoga wowote. Amen. Kuna wenye watasema mimi niko na hela za kutosha, Siwezi kupoteza muda kwenye kanisa, ile ni muda wa kupoteza. Amen. Kuna wenye wanasema mimi niko na uzuri, sitakubali niende kwa ile kanisa, kanisa ni ya watu ambao hawajajua maendeleo. Amen. Kuna wenye watakwambia mambo mengi kuhusu maisha yao, na ukiwauliza watakwambia kama wamesoma sana, wako na degrees na za masters na za PhD, kama hawezi kutumikia Mungu. Wanaona kama kusoma masomo mengi ni ajili ya nguvu zao. Amen. Au ni ajili ya hela zao. Amen. Lakini leo Mungu anatuletea ujumbe. Amen. Tubadilike, tumtumikie Mungu mahali popote tupo. Amen. Tusisubiri moto ushushwe katika brain zetu. Amen. Tusisubiri kupelekwa hospitali ili tumpokee Mungu. Amen. Tumtumikie Mungu kabla tuko wazima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nimekutana na mtumishi wa Mungu, ameniambia kutoa ushuhudu ya njia yetu kutoka huko Afrika, lakini kwa kweli nilikuwa sijajiandaa. Akasema kwa nini nisije afu nisalimie nione kanisa afu siku ingine nitayarishe neno la Mungu. Akasema weye tunataka ushuhudu, tuambie kisi mmekuja. Na mimi nikasema siwezi mkamkatalia Mungu. Kama mchungaji amesema, Mungu ndo anasema. Sasa Mungu anasema na niko hai na niko na nguvu na kinywa changu bado kiko kapable ya kufunguka. Nikatae? Siwezi nikakataa. Ningekataa ningekuwa kama nani? Huyo tajiri. Umesikia yenye tajiri amekutana nayo. Amen. Mungu anafanya mema, ukimfuata vizuri hautapata shida yoyote. Amen. Kwenye hii dunia tunakutana na majaribio mengi mengi sana, mnajua, lakini ukiwa katika Mungu yote ataisha. Mungu ndo atakupigania. Amen. Kuna vitu vingi vyenye hatuoni na macho. Amen. Ukilala, kwa mfano, acha niwape mfano mdogo. Usiku tunaenda tunakula na tunalala. Amen. Ukilala, hata ukiwa rais wa nchi, wale mabodyguard hawatakuwa na wewe kipindi unalala mwenye in your own room, utakuwa mwenyewe pale kwenye kitanda. There are mouses, kuna cockroaches na kuna vitu vingine. Na ukilala sometime unafungua kinywa chako. Kwa nini haujaamka asubuhi na ukute paka imeingia ndani ya kinywa chako? Na tunajua paka zinapenda kuingia sehemu zote zenye ziko wazi. Amen. Ni kwa sababu Mungu tukilala anakuwa kwenye zamu yetu. Amen. Tukilala Mungu anakuwa kwenye zamu yetu. Anapigana na mambo mengi sana na hatutayajua. Ukiyajua utapoteza fahari. Amen. Tumtumikie Mungu kabla hatujaja kuwa kwenye matatizo. Amen. Sisi safari yangu kutoka Afrika ilikuwa ni ndefu. Nimeishi Afrika ya Kusini na familia yangu kama miaka 14 hivyo. Tulikuwa hatutegemei kuja huku, lakini siku moja Mungu akafungua njia. Kuna missionary moja nimekutana naye, akawa rafiki, alikuwa amekuja huku, anatoka hapa Northwest Arkansas, akaagizwa Afrika kuanzisha kuhubiri neno la Bwana.
Huyo bwana amesoma sana, lakini ameacha vitu vyote. Nasikia ayuko na degree 3 kutoka hapa University of Arkansas, lakini kila kitu ametia chini, akasema nasikia neno la Bwana. Alikuwa na nyumba akaiuza, na mke wake wako bado jeune marié. Si mnaongea Kifaransa? Kwa jeune marié akauza kila kitu, akaenda Afrika. Huko Afrika maisha mapya hayazoei, lakini amejaribu akafanya kazi ya Mungu. Tukakutania huko, tukawa rafiki sana. Hakumaliza mission yake. Alipomaliza kama mwaka na nusu, babake mkwe alipata ugonjwa, akagonjwa sana mpaka akaita mtoto wake akasema, njoni kuage, naona kama mimi vinamalizika, naenda kufa. Ikabidi kanisa liagize mtu mwingine asimamie kanisa huko, yeye arudie. Lakini mission yake ilikuwa ni kukutana na sisi. Tushakutana, tushapeana namba, tushakuwa rafiki sana. Kufika huku nikaona kuna hii nani green card lottery, nikaona I'm selected. Wala sikuwa nadhani kuja huku. Kusema nikamwambia mke wangu, akasema sasa kama ni hivyo Mungu anafungua milango, acha tuende kumtumikia huko. Amen.
Amen.
Tukaanza procedure na kila kitu ikaenda vizuri. Ila chenye kimekuja kutushangaza ni vita tumepigana na shetani kabla ya kuja. Amen. Kama nataka kumtumikia Mungu, watu nasikia mambo mengi sana kuhusu huku, watu wanabadilika, watu wanaona maendeleo na nini. Sio tofauti sana na South Africa, kwa sababu na South Africa ni nchi imeendelea katika Afrika. Mambo kama yote ni mazuri. Hata ukipenda Cape Town iko nzuri sana kushinda hapa Northwood, Arkansas. Ni nzuri sana. Nasikia huyu mwaka 2025 imechaguliwa kuwa ni city, the best city in the world. Inakuwa na ni nzuri sana. Lakini venye vinafanyika mwa ule mji ni kama Gihonomu. Ni vinatia uoga. Hapa chenye kwa nataka niwaambie, usiangalie venye vinafanyika hapa around yetu. Weye uko na makubaliano na Mungu. Weye unajua umetoka wapi. Unajua before uje hapa umemwa your promise with God. Usije ukabadilika kwa sababu naona maisha anakuwa mazuri sana. Amen. Au usije ukabadilika kwa sababu unaona vitu vinakuwa vigumu sana. Vizuri usemwe kama utakuwa kwenye maisha mazuri ama utakuwa kwenye maisha mabaya, utakuwa wa nani? Wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Sijasikia. Mwambie jirani yako nampenda Yesu. I love Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, asante sana. Nyuma ya kupata visa tulikuwa excited ya kuja huku. Nimeenda kuchukua kwa sababu kimaliza interview zinafanyika kwenye mji wa Johannesburg. Sisi tulikuwa tunaishi Cape Town, ni masaa mawili kwa ndege, tuseme ni kama kutoka hapa na Charlotte. Nimeenda kuchukua passport kwenye DHL, nikabook flight, nikanunua tiketi ya ndege. Kufika nyumbani tukiwa tunaangalia Immigrant visa zetu na mke wangu, tukaona kama mtoto mdogo wa mwisho wamempa nchi ambayo siyo yake. Watoto wangu wote wamezaliwa Afrika Kusini, lakini nationality zao ni Warundi. Amen. Tukakuta wamefanya kama amezaliwa South Africa na nationality yake ni South Africa. Nikawatumia email nikawaambia mumefanya kosa. Wakasema sorry, tutumie passport yake tubadilishe. Nikaituma. Hapo tushakata ndege, ilikuwa ndege tulikuwa tumekata ni ya kusafiri the first of April, tarehe ya kwanza mwezi wa 4. Tushaaga penye nyumba penye tulikuwa tunaishi, kila kitu tushauza, vingine tushagawana. Tukasubiria mpaka siku ya kwenda ikafika, hatutapata passport, passport haijarudia. Ilikuwa inabaki siku mbili tu. Amen. Ili tusafiri, tukaona wananitumia mail nyingine, wakasema mnajua nini? Sababu nyie ni familia. Amen. Tunahitaji passport zenu tubadilishe kila kitu. Na passport kutoka Cape Town kufika huko unaituma kwenye njia ya DHL inakamata siku mbili. Na panabakia siku mbili tusafiri. Mambo akaanza kuwa magumu. Amen.
Amen.
Tukasema sasa tufanye nini? Tukasema lakini hakuna ingine njia. Hatuwezi tukasafiri na tukamwacha mtoto au tukasafiri na mambo hajakuwa sawa. Acha tuzitume. Kazituma. Nikabadilisha tiketi ya ndege. Tulikuwa tushafanya mipango hiyo tiketi ya ndege kuibadilisha, panakuwa na penalties. Mtu mmoja akibadilisha kuna hela za penalty unalipa. Na tiketi zilikuwa zishapanda, tukapoteza hela zaidi ya 2000 dola ili tununue tiketi nyingine. Amen. Mke wangu nikamwambia tumekubali kwenda kumtumikia Mungu, lakini hivi vitu vinafika, Mungu kweli anaviona? Hizi hela zingetusaidia kufanya vitu vingine huko, lakini unaona zinaenda hivi hivi, na sio kosa letu, ni kosa yao, na hatuwezi kuwalaumu. Sasa tufanye nini? Kamwambia mke wangu, najua, acha tuombe Mungu tu. Mungu ndo anajua why. Kumisi hii ndege, na tunaweza kupata ajali au tukakutana na mambo mengine. Acha tu tuwe wanyenyekevu, tusubiri chenye Mungu, siku ya Mungu ikifika tutaenda. Amen. Tukatuma hizo passport zikaenda. Tukanunua tiketi tena ya tarehe 11, tukajipa siku 10. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante, asante. Nawapenda sana kanisa ya Mungu.
Amen.
Tulibadilisha hiyo tiketi kusafiri tarehe 11. Tukasubiria, tukasubiria mpaka tulikuwa tunasafiri siku ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya kwanza kweli. Weekend yote hatukupata passport. Tukasema tubadilishe tena, itakuwa hatari. Hela zinaisha, sasa tutafanyaje? Huyo siku nakwambia mimi na mke wangu hatukulala. Hizo siku 10 tulifika tunaenda kuishi kwenye hoteli kwa sababu nyumba tulikuwa tushamkabidhi mwenye nyumba. Tukaenda kwenye hoteli. Lakini tukasema Mungu ndio amefungua milango na ndo anajua why tuko tunapitia haya. Amen. Namwambia usicomplain, acha tuombe Mungu. Tuendelee kumsifu Mungu. Pakabakia siku moja tu. Kama tunasafiri kesho na hatujaona passport, kaona email leo, nikaamka nikaona email nikasema your passport has been released by the embassy, you will receive them within tomorrow, within 1 to 2 days.
Nikamwambia mke wangu, hapa kuna matumaini tunaweza kwenda au tusiende, sababu kesho zikichelewa tu, the boarding time is 10 o'clock. Kupanda ndege ilikuwa ni 10 o'clock. Na passport tunapaswa kuzichukua before 10. Kasema hapa kuna chance nyingi za kurater hii avion. Amen. Nikamwambia lakini acha tu tusibadilishe ticket. Tuombe Mungu. Mungu ndo amefungua mlango. Kama Mungu yeye ndo amefungua huyu mlango, hii safari tutaenda. Asubuhi mimi nimeamka nikaenda na rafiki yangu, nikaenda kuchukua passport. Ilikuwa ni kama 7 to 8 miles from the house where we were living. Nikaacha watoto na mke na mizigo, kawaambia mtanikuta huko. Nikipata passport nitawaambia muje. Nikikuta hazijafika nitawaambia msije, hapo safari itakuwa inaharibika. Nimeenda, mke wangu akanambia hivi, mimi nimeota kwa sababu wewe usiku mzima hatukulala. Amen. Akasema nimeota naona huyu mtoto wetu wa mwisho amepotea. Nilikuwa naona tuko tunamtafuta mahali popote lakini hatumuona, lakini kwa nyuma tulikuja kumuona. Amen. Akasema sasa tuwe makini kwa hii safari. Asubuhi nimeamka nikaenda kuchukua passport. Passport zote zetu wakaziona, lakini ile ya mtoto mdogo wakaikosa. Amen. Amen. Nikasema mke wangu Mungu ashamwambia hii mtoto wangu kupotea inaonekana ni hii passport yake kukosekana na ni safari ya kwanza imebadilika juu ya huyu mtoto, na hivi tunakuja kukosa passport yake tena. Amen. Wakanambia tunahitaji reference number umepata kwenye embassy tuone. Nikawapa. Hiyo kuwapa, wakapanda kwenye second floor, wakakutisha kuwekwa kwenye passport zingine zilikuwa zinataka zipelekwe sehemu zingine for delivery. Amen. Kizuri ikakuta nimefika mapema, haijaenda, wakanipa. Safari ndio ikaonekana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo yote hatukukata tamaa, tumeendelea kumuomba. Tumesema, e Mungu, tunajua kama yote wewe ndo unayatenda, awe mazuri awe mabaya, tunatamani weye tu. Amen. Sasa kwa hiyo nimekuja nafika hapa, nilikuwa naambiwa kama hakuna watu weusi hapa Northwest Arkansas. Hivi mke wangu asiweke kwenye Kiingereza. Tukaambiwa hivyo, tukasema sasa tutakuwaje? Lakini rafiki yetu huyo missionary ni mtu wa hapa na ni mzungu, alikuwa ashatuambia ni is a town that is growing, haijakuwa busy sana. Nyie kama mko na familia itakuwa ni sehemu nzuri ya kuanzia maisha. Amen. Tukasikia, lakini sasa mimi tulikuwa na ni mpango wetu ilikuwa kwenda Arizona, sababu Arizona tuko na rafiki wengi sana, na wenye wametoka Cape Town tuko na wenye tunajua, lakini akatuambia huko maisha yatakuwa magumu, lakini hapa ni town iko inakuwa, mtakuwa nayo, haijakuwa busy sana na ni sehemu nzuri ya kulelea watoto. Amen. Na tumefika hapa tukabakia siku mbili mnyumba bila kutoka, hatujui mtu yoyote hapa. Siku ya tatu huyo missionary akaja kwetu kuchukua, akasema njoni waoneshe kwenye bank, niwaonyeshe kwenye park, niwaoneshe kwenye Walmart. Amen. Akasema akatuweka mwigari, akawa anatutembeza kufika Walmart, kakuta watu wawili ilikuwa ni Pastor Abedi na mzee pale. Amen. Mimi hata sikuwaona, hata mimi nilikuwa na focus na vitu viko wenye Walmart, nikawapita sikuwaonaga. Lakini nikasikia ule missionary kana tu Ananiita. Kumbe ameenda kuongea nao. Ameona ni watu wanafanana na kutoka kwetu. Amen. Kama unamtumikia Mungu unafanana na Mungu. Amen. Na kama unamtumikia shetani unafanana na shetani. Huyo mtumishi wa Mungu ameona mtumishi wa Mungu mwingine. Amen. Akasema huyu mtu sio mwizi, huyu mtu sio mchawi, huyu mtu ni mtu wa Mungu, acha nimuongeleshe. Amen. Ile kumuongelesha ikawa milango inafunguka kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alimuongelesha na mimi nikaenda nikaongea Kiswahili, nikasikia mnatoka Kongo? Akasema nasema na mimi natoka Burundi. Akasema sasa mimi Kongo na Burundi ni ndugu, na mimi nimeishi Burundi na napenda Warundi. Huyu mtumishi wenu ana roho nzuri sana. Amen. Anamtumikia Mungu kabisa. Amen. Ndio maana leo kunaambia twende kanisani, nilikuwa na furaha sana kwa sababu najua Mungu anatumikia ni ule Mungu amenionesha. Juu tushaona kama namtumikia Mungu wa kweli. Amen. Ndio leo tuko leo na tumeona kisi mmemtupokea, tumefurahi. Watoto wangu wako wana enjoy, wameona watoto wengine, mtawafundisha Kiswahili. Amen. Hawajajua Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waongea Kiingereza tu, ila Kiswahili tuko tunawafundisha pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasema neno la kwanza lilikuwa nakwambia usikasirikie watenda mabaya. Amen. Wenye watenda mabaya ni wanani? Amen. Mtenda mabaya ni watu wote wanamtumikia shetani. Amen. Watenda mabaya ni watu wote hawapendi mazuri kwako. Amen. Watenda mabaya ni wale wote hawataki maendeleo yako. Amen. Matenda mabaya ni wale hawataki ubadilike, utoke kwenye mabaya na uhamie kwenye mazuri. Amen.
Amen.
Usiwakasirikie, kwa sababu we ukiomba tu Mungu atapigana nao, na ukitaka kupigana nao hautawaweza. Amen. Fight zote tuziachie nani? Tuziachie Mungu. Taka kupigana utaweza au utaweza? Lakini ukiwa katika Mungu, ukiwa unatembea na Mungu, ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu ndo anafanya kazi yote. Mungu ndo atapigana na wewe, atapigana na wenye wanataka kupigana nao, na atabariki wenye watakubariki. Amen.
Amen.
Sasa mimi kwa siku ya leo nabariki kanisa hii. Amen.
Amen.
Mmetupokea kwa furaha na shangwe, na sisi tunawabariki. Amen. Tunabariki mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Amen. Na watumishi wote ambaye anatumikana nao tunawabariki. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha panakuaga vitu vingi. Sometimes tunataka kumtumikia Mungu, lakini unajikuta uko ushateleza kidogo. Amen. Kuna muda unataka kufanya mema, lakini unakuta mabaya amekutangulia. Amen. Kuna mabaya tunafanya kwenye kuwaza. Kuna watu wengi wamekufanyia mabaya. Amen.
Amen.
Sometimes umeshindwa kuwasamehe. Amen.
Amen.
Kama binadamu ni kawaida. Sometimes unajisikia kama unaweza kufanya revenge. Amen. Sometimes unasikia kama unaweza kufanya na wewe kitu kibaya. Amen. Lakini kila siku ukikumbuka kama wewe ni mtu wa Mungu, unafanya nini? Unasamehe. Amen. Kwa hiyo
Tusikasirikie.
tukasirikie watenda mabaya. Amen. Tuachie Mungu. Amen. Sisi tuendelee kwenye njia ya Mungu. Amen. Sisi tuendelee kwenye njia tumechagua. Amen. Mungu anakuaga na guide au bodyguard wawili. Amen. Katika maisha kuna bodyguard on your right side. Amen. Na kuna ingine bodyguard on your left side.
Amen. Bodyguard wa kwanza wa right side inakuwa ni malaika wa Mungu. Amen. Na bodyguard wa pili hapa anakuwa ni wa shetani. Amen. Sasa ukiwa unataka kufanya kitu, kama mimi niko natembea, naweza kuona kitu, tufate kitu kizuri, nataka kufanya kitu kizuri, utasikia sauti mbili. Amen. Sauti ya kwanza inakwambia fanya hiki kitu ni kizuri. Amen. Kama mfano kusaidia mtu, unaweza kuona mtu ana matatizo kweli. Amen. Unasikia sauti ya kwanza inasema saidia huyo mtu. Amen. Lakini hapo hapo panakujaga ingine sauti, huyu mtu kwa nini analalaga nje? Kwa nini umsaidie? Haujalipa renti, haujalipa masomo ya watoto, haujafanya hiki, mwache. Lakini kuna sauti nyingine bado nasema msaidie huyu mtu, ni binadamu na wewe umesaidiwa sana. Amen. Sasa hapo unakuwa kwenye unakuwa entre parenthèses. Amen. Kwa hiyo entre parenthèses sasa hapo ndo mtu anajulikana kuwa ni wa Mungu kweli au kama hana Mungu. Amen. Kila siku ukishika kwenye hizo njia mbili ndo utajua mimi ni Mkristo au sio Mkristo. Amen. Nataka niwaombe kitu kimoja, kanisa la Mungu. Amen. Ukiwa kwenye hiyo situation, unasikia sauti ya kwanza inakwambia fanya kizuri, usiwe na mashaka kusema huyu ni nani. Jua huyu ni bodyguard wa Mungu, anakwambia kufanya kitu kizuri. Amen. Huyo mwingine anakwambia kufanya kitu kibaya, ni muongo, ni mtumishi wa shetani, achana naye kabisa. Amen. Every time do what is right. Amen. Leave what is wrong. Hapo maisha yako atanyooka. Amen. Hata jail hautaenda. Amen. Hata ma criminal record hautapata. Amen. Ukiwa na Mungu, ukiwa unasikia hii sauti ya Mungu, amen, huyu malaika ukiwa unamsikia, amen, hautajikuta kwenye matatizo. Mungu ataenda na wewe, Mungu atakuongoza, Mungu ataona kama unamheshimu, vyovyote utafanya vitaenda vizuri. Amen. Kazi inaweza isha. Amen. Utasikia kama mfano kazi kiisha, utasikia sauti mbili tena. Hizo sauti utazisikia kila siku kwenye maisha. Utasikia kazi imeisha, weye unaenda kanisani kila siku. Huyo Mungu wako kweli ni Mungu, anaweza nini? Amen. Na kuna ingine sauti itakwambia kama hujapata kazi, Mungu mwachie Mungu tu. Anajua sababu gani na ajua cha kufanya juu ya maisha yako. Yeye ndio amekuumba, ameumba ndege, ndege zinakula na zinaonekana vizuri. Hakuna binadamu, wa scientists wanasema kama hakuna binadamu anapendeza kuliko hizi ndege za jukwani. Amen. Zinapendeza mno na ziko na marangi mengi tofauti, lakini hazitumiki, hazifanyi chochote. Nani anazipendezesha? Mungu. Amen. Nani anazirisha? Mungu. Sasa ukiwa kwenye hiyo situation ya kusikia sauti mbili, kama we ni mtu wa Mungu, sikiliza hiyo sauti na inakushauri kufanya mazuri. Amen. Tunaenda kumaliza. Kwenye maisha tumepitia mengi. Kuna muda tunashindwa kusikia sauti nzuri, hiyo sauti ya bodyguard ya Mungu. Amen. Na kuna muda tunateleza, kuna muda tunafikiria vibaya, na ukishatenda mabaya, ule bodyguard wa Mungu anafanya nini? Anakuwa mbali yako. Unasikia? Akishakuwa mbali yako sasa Ndo maisha yako. Leo watu wanakuona vizuri, unaonekana vizuri, unabadilika kabisa. Unaanza kuwa mlevi, unaweza kufanya usharati, unaanza kufanya mabaya yote, kwa sababu Mungu hapendi dhambi. Ukishafanya dhambi anakuacha. Juu asha kwambia sana na umeshindwa kusikia. Na kisha kuacha kidogo tu, wewe unajichagulia, sio anakuacha, wewe unachagua kuwa kwenye ile njia mbaya. Utakutana na mengi mabaya mno. Amen.
Amen.
Kila siku tujue kufanya mazuri, kusikia sauti nzuri ili Mungu awe na sisi. Sasa unaweza kuwa umeteleza kwa njia hii au mwingine. Kizuri, the good news is God, Mungu bado anatupenda. Amen.
Amen.
Bado anakaa kwenye kiti cha kusamehe. Amen.
Amen.
Bado ni muda wa kurekebisha mambo yetu. Amen. Na unarekebisha aje? Kupitia watumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Tunafika kwenye muda wa kuomba. Kama unataka kuombewa, tunakukaribisha mbele. Kama umeteleza kwa njia hii au kwa njia nyingine, amen, tunaomba tukuombee. Amen. Tutaomba watumishi wa Mungu wasimame na waombee kanisa. Amen. Shetani asikwambie kama ushachelewa kubadilika. Amen.
Amen.
Asikudanganye. Bado Mungu anasamehe. Amen. Bado Mungu anakupenda. Amen. Bado Mungu anakusubiria ili akufanyie mazuri. Amen.
Amen.
Bado Mungu yuko tayari kujibu maombi yako. Amen.
Amen.
Kinachotakiwa tu ni nani? Ni wewe kuamua. Leo ndo siku ya kuamua. Amen.
Amen.
Mimi na wewe hatujapanga kama tutakutania hapa leo. Amen.
Amen.
Na mimi ili kuomba ni kuomba kwenye ushuhuda wangu nitasema nini? Nimekosa cha kusema. Amen. Sikuandika hata kitu chochote, lakini Mungu akaniambia we nenda, mimi nitajitumikia. Amen.
Amen.
Sasa kwa siku ya leo huyu ujumbe unaweza kuwa ni wako. Amen. Usisubiri kesho. Haujui kama utafika kesho. Unaweza kupata ajali, unaweza kupata na tatizo ingine na hujarekebisha mambo yako. Muda mzuri ni huyu wa kubadilika. Amen.
Amen.
Tuombe, watumishi wa Mungu wakuombee, uanze maisha mapya ya kusikia bodyguard wa Mungu. Amen.
Amen.
Acha tuombe waimbaji waimbe kidogo. Na wewe wakati tutaomba, mwenye anataka kubadilisha maisha yake, mwenye anahitaji maombi afike mbele, watumishi wa Mungu wamwombee. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Thank you so much.